Umeme pale mara ya kwanza katika mwezi ndipo ambapo utakatwa hiyo kodi ya jengo kulingana na unalipa kiasi gani. Na zile nyumba ambazo hazijaunganishwa na umeme zile zitapaswa kulipiwa kodi ya jengo, ambapo zitapaswa kulipiwa kodi ya jengo kwa mtu kufika ofisini, ambapo atakuja kwenye ofisi zetu za TRA na tutampa ankara na ataenda benki kulipa. Kwa hicho ndicho ambacho kimebadilika, na hapo tungeomba tusisitize kabisa wananchi waelewe kwamba kwa zile nyumba ambazo hazijasajiliwa, mtu hajaunganishwa na umeme, utaratibu ni kwamba anapaswa kuja ofisini, atasajiliwa, atapewa ile ankara, ile fomu ya hati ya malipo, ataenda benki kulipa au anaweza akalipa kwa simu. Lakini kama umeunganishwa na Luku, basi utaratibu utakuwa ni kwamba unapaswa utakuwa unalipa kupitia pale ambapo unalipa umeme. Lakini pia katika utekelezaji wa hili jambo tumefanya utaratibu ambapo kuna watu wale ambao wanatamani kulipa kiasi chote. Kwa hiyo kama utakuwa unatamani kulipa kiasi chote, kwa maana 12,000 kama ni nyumba ya kawaida, pia kutakuwa na huo utaratibu kwamba unaweza ukalipa kiasi chote 12,000 na zile mita zako hazitatozwa. Sasa labda ningeomba tu kusisitiza mambo ya msingi ambayo kidogo yamekuwa yanawachanganya wananchi wetu. Jambo la kwanza ni kwamba hii ni kodi ambayo ilikuwepo, sio kwamba ndo ni kitu kipya kimekuja. Ni kodi ambayo ilikuwepo. Mfano TRA tumeanza kuikusanya tokea 2016. Kabla hapo ilikuwa inakusanywa na halmashauri, na ni kodi ya mwenye nyumba, sio kodi ya mpangaji. Kwa hiyo wenye nyumba hata kabla walikuwa wanalipa kodi hiyo. Sasa hivi imeleta changamoto, nasikia watu kidogo maneno yamekuwa mengi kwa sababu imeenda kuwagusa watu ambao hawahusiki, kwa maana ya wapangaji na watu ambao tuseme wapangaji na inawezekana kuna watu wengine ambao walikuwa wanapata msamaha ambao pia wameguswa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kodi ambayo ilikuwepo, sio kitu kipya na sio kodi mpya ambayo imeanzishwa. Ni ile ile kodi ya majengo, ni utaratibu wa ukusanyaji ndio ambao umebadilika. Kwa hiyo tunawaomba wenye nyumba sasa watambue hilo kwamba ni ile ile kodi, ni utaratibu wa kulipa umebadilika. Kwa hiyo wasiwaachie hilo jukumu wapangaji waweze kulipa hiyo kodi ya jengo. Na jambo lingine ambalo ningeomba kusisitiza hapo ni kwamba wale ambao walikuwa wanapata msamaha wataendelea kupata msamaha. Maanake pia kumekuwa na hizo hofu kwamba sasa itakuwaje. Lakini wale ambao walikuwa wanapaswa kupata msamaha wataendelea kupata msamaha.
Lakini mabadiliko haya yametokezea kwenye halmashauri za wilaya kwa sasa, kwa sababu hiyo ilikuwa haihusiani na halmashauri za wilaya. Nyumba zilizo kwenye kiwanja kimoja kwenye halmashauri za wilaya zilikuwa inalipa nyumba moja tu. Lakini sasa hivi nyumba zote ambazo zipo kwenye kiwanja kimoja, kila nyumba itapaswa kulipia kodi ya majengo. Sasa mmiliki ambaye anatumia mita moja kwa nyumba zaidi ya moja anatakiwa kwanza kutoa taarifa TRA kwamba mimi nina nyumba tatu kwenye kiwanja kimoja, lakini zinatumia mita moja. Badala ya kukatwa shilingi 1000 zinatakiwa zikatwe shilingi 3000 kama ni nyumba tatu. Sawa eh? Lakini anatakiwa atoe taarifa hizo haraka iwezekanavyo ili alipe kodi stahili kulingana na majengo ambayo yeye anafanya nini, anayamiliki kwenye kiwanja kimoja. Pamoja na hivyo, wenzetu TANESCO nadhani hawaruhusu nyumba zaidi ya moja kuunganisha mita nyumba nyingine. Kwa hivyo ikitokezea hivyo, kama mtu hakutoa taarifa atakuwa anafanya makosa kisheria, na pale itakapogundulikana kwamba alikuwa na nyumba zaidi ya moja kwenye kiwanja kimoja na zinatumia mita moja, kwa hivyo alikuwa amekatwa kodi ya mapato, kodi ya majengo pungufu, zitakokotolewa zile kodi zote ambazo yeye alikwepa kulipa, na hatimaye baadaye itabidi aje akatwe kupitia manunuzi yake ya umeme.
Na pia napenda niwafahamishe kwamba hamna kigeni kwenye hii kodi. Hii kodi ilikuwepo kama tunavyosisitiza, ni mfumo tu wa ulipaji. Kwa hiyo kama kuna changamoto zote zinazojitokeza ndogo ndogo au kama mtu haelewi, basi afike kwenye ofisi ya TRA iliyo karibu na yeye.